Zima AC joto, ukiwasha baridi, hata sijui tufanye nini.
Ila Dar es Salaam joto.
Lakini mtu aliozoea mikoani huku
Hapana, mtihani.
kwetu ni mtihani.
Watoto wangu wameniambia mama, tuondoke, muda umeisha. Wakati walikuja wanasema tukae wiki 2, lakini moja haijaisha, wameshasema turudi tu, inatosha.
Sababu ya joto.
Ila wa kiume ndo hataki kusikia mkoani. Yeye anaitaka Dar es Salaam na joto lake hivyo hivyo.
Makundi na nini na mazingira. Kwa unaondoka leo saa ngapi?
Yaani nikitoka hapa tu.
Toka hapo na unaanza safari.
Naanza safari. Maana nimekuja na usafiri wangu.
Kuna kitu unajifunza kwa hivi vipimo vyako viwili au hakuna unachojifunza? Mimi nasubiri mpaka ifike dakika 15. Na umekunywa vikombe viwili, kila kikombe baada ya saa moja, si ndio?
Ndio.
Sasa ungekuwa na kile kipimo au simu watoto wanaichezea sana kiasi kwamba huwezi
Kufanyaje?
kuwa na picha.
Hapana. Simu yangu hawagusi.
Sasa mbona ukupiga picha?
Basi labda niseme niligafirika tu jana kutokupiga picha.
Sasa tofauti ya jana na leo ni ipi ambayo iko kwenye kichwa chako? Jana ulisema da, mistari miwili haiwezi kutoka, umekung'ang'ania. Na mimi nikakwambia sio na wasiwasi, wewe kesho tutakuonesha ni nini. Sasa hapa nakuelimisha, kama iko kichwani nikuelimishe, kama iko kichwani mpaka siku Mungu atakuleta tena.
Yaani mimi kiukweli bado na imani tu. Ila kuhusu mstari.
Nisikilize kimoja. Hii sio dini, hii ni sayansi. Sawa? Dini ndio ina imani, sayansi haina imani.
Ndio.
Sayansi ni au kwenye mahesabu yako utaweka imani, ukishapiga hesabu zako unasema kwa imani hesabu itageuka. Mimi nilichotaka kuonesha kwenye damu yako kuna nini. Wewe ulipata ule mshtuko, ule mstari umekosa. Mimi kwa sababu najua sikushtuka, nakwambia wewe njoo kesho nini tuondoe. Sawa?
Ndio.
Na sasa hivi ni dakika 10. Sasa swali langu kwako, kama unalitafakari ule mstari wa jana na wa leo uko sawa? Sasa hii si unaona hivi, ungekuwa kama mtu hauna safari tungepima tena, ungepotea zaidi ya hapo, na kwa mstari mmoja.
Ndio.
Na umekunywa vikombe hivi viwili ambavyo umepika wewe mwenyewe. Sasa hivi unatakiwa unywe vikombe hivi vitano kwa siku hii.
Vitano.
Sasa hii ni kasi ya vikombe viwili. Thabo Mbeki aliwaambia watu vitamini C, wakampiga vita kumuondoa kwenye urais. Changamoto ni mafuta na vitamini C, na damu inaenda ina stack.
Kwa ukitizama hii video YouTube utaona sasa ukiongeza kwa wingi vitamin C pure inaondoka. Ndio hii. Sasa iko wiki, mimi bado dakika 4 tu. Utizame vizuri, kama utapiga picha, kama utainunua hiyo chai utaenda kuinywa, ufanye mara hizi siku ambao uko nyumbani hautoki kwenda kazini au kwenda kwenye shughuli zako, uinywe mara 5. Ukipima utapata pure negative. Sasa ukishapata negative, wewe fanya kitu kimoja. Kitu cha kwanza, epuka vyakula vya mafuta. Kitu cha pili, tumia vitamin C pure, hii ya kwetu ya kienyeji, sio ya vidonge. Sasa mimi na wewe sasa kuonana ni baada ya mwaka mwaka, hela ya vipimo unayo, pima vipimo vyote uniletee, pima viral load, pima everything, kisha uniletee.
Okay.
Sasa ulitakiwa kila dakika zinavyoendelea mstari uzidi kuwa strong, kuashiria kiwango cha virusi kilichokuwa ndani ya damu, lakini kila dakika inapokwenda mstari unazidi kupotea. Hata utazama kwenye vipimo vyako utazame vizuri, kama vile chenga chenga za damu. Hiyo ndo shida ambayo ina react kuna nini, na hii haiondoki kwa dawa, inaondoka kwa hiyo. Ndio maana wenzetu Waingereza ukishakuwa na uzito zaidi ya 70 hakubaliwi kuwa positive, wakwambia lazima ushushe uzito na uondoe mafuta, kwa sababu unaweza kukuta hakuna, kumbe wanapoteza muda kwenye mafuta.
Okay.
Haya, dakika zangu zimetimia.